Je, ni mtu gani?
Mm.
Je, ana shida gani na sisi?
Mm.
Na je, kama ni yeye huyu alimuona kwa macho ya damu na nyama kweupe, alafu mimi nimemuona kwenye ndoto, ni nini?
Mm. Mm.
Kile kitu kilinipa shida. Nikamwambia hadi mwalimu.
Mm.
Kuna mwalimu mmoja alikuwa rafiki yetu sana, alikuwa somo mwalimu mkubwa, ni walimu wale walimu ambao ni kama alikuwa ni mwaka wake wa pili
Mgeni mgeni.
Tangia ameajiriwa kuwa mwalimu, kama mwaka wake wa pili, ni vijana tulikuwa tunakaa nao mara nyingi story nini.
Ameanza kazi. Mm. Kwa ni vijana. Mm.
Kamwambia mchana zile saa za chakula, kaenda kaambia teacher, kuna kitu kinaniumiza kichwa kutoka nacho usiku kwenye ndoto, lakini hadi sasa hivi bado kinaumiza kichwa.
Mm. Mm. Mm.
Yule mtu teacher ni wa kusini huko.
Mm.
Akaniuliza nini?
Mm.
Nikamwambia nimeota ndoto moja mbili tatu, lakini nashindwa kuelewa kwa sababu nimemweleza mtu fulani darasani, akaniambia jana alimuona mtu ambaye anaenda na mtu ambaye nimemwambia kwenye nini, kwenye ndoto hivyo hivyo.
Mm. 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 Yeah.
Sasa kinaniumiza kichwa, kinanisumbua. Je, huyu mtu ni mtu kweli au ni kitu cha namna gani?
Mm.
Akamwambia kwani labda kuna mahali nimeharibu chochote?
Mm.
Akamwambia hapana. Inakuwaje? Imekuwaje hiyo hali? Nikamwambia nimeshindwa kuelewa, lakini tangia tumekuja huku shuleni huwa kuna mambo yanatokea tokea, wachawi wachawi nini.
Mm. Mm.
Nikamwambia hayo ni mambo ya kawaida, yaani sehemu yoyote ukienda kwenye mashule kuna hayo mambo yanakuwepo sana, lakini kubwa we muombe Mungu, we mnasali.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Ukienda kanisani mchukue maji ya baraka.
Mm.
Enda Katoliki na maji ambayo yakiombewa, ambayo mchukue yale maji ukiweka ndani, ukinyunyiza labda ndani, ukazungusha ndani yale maji, basi wachawi hawawezi kukusumbua.
Mm. Mm.
Yani
Okay.
akawa na mwalimu kanipa wazo lingine, kumbe tunaweza kutumia hata maji ya nini ya baraka tukaweka ndani, akawa anatusaidia.
Yeah. Mm.
Akasema sawa. Nikamwambia mwalimu, hili swala mimi bado liko kwenye akili, kwa sababu naonaga vitu vingi sana katika hali ya ndoto, vingine vinakuja kabisa mpaka nimeamka,
Mm. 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 Yeah.
tunadhihirisha kweli hichi ni kitu ambacho kimetokea.
Mm.
Lakini hili linanipa maswali mengi, kila nikifikiria, ina maana kuna kitu kinafanyaje, kinaweza kuja hapa mbele yetu.
Mhm. Yeah. Yeah. Mm.
Kaambia usiogope.
Mm.
Yule mwalimu alikuwa hajui kwamba mimi kwetu ni Kilimanjaro.
Okay.
Akaniuliza, wewe kwani nyumbani ni wapi? Nyumbani kwenu kabisa ni Ukongo.
Sasa hii ni mvua au ni ukungu? Mbona kama inazidi? Mm?
Nikwambie hivi, hamna mvua, hamna mvua, ni hivi unavyoona.
Hamna mvua. Aha.
Kapita dakika zake, ikipita kunarudi tena na wingu tu kawaida.
Mm. Ehe, tuendelee.
Basi
Mm.
akamwambia kwetu kabisa ni Kilimanjaro, mimi natokea Same huko kijijini huko sehemu inaitwa Mbaga.
Mm. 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 Mm.
Kaambia sijawahi kupasikia Same, nishapasikia lakini sijawahi kufika pia, wala sijawahi kupita huko.
Mm. Yeah. Mm.
Yaani mpaka mimi kujua yule mwalimu ni wa kusini ni siku hiyo wakati naongea naye, mbea mimi ni wa nyanda za juu.
Mm. Kusini. Mm.
Siku tu mbona huko kwenu Wapare kuna sifa zinasikika kwamba Wapare ni watu hatari, mbona wewe unaogopa ogopa?
Mm. Mm.
Nikamwambia si kwamba naogopa kwamba labda nitadhurika, naogopa kwa sababu ya mtu ambaye nilikuwa naye kwenye ile njozi na ni mtu naishi naye hata sasa.
Mm. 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 Yeah.
Uliota ndoto ukiwa na yule ndugu yako? Nikamwambia ndio.
Mm.
Alafu yeye amewafikia karibu wale watu ambapo kama ni kudhurika ni rahisi yeye kufanyaje kudhurika, maana
Mm. Kudhurika. Subiri.
Basi ile ticha akawa ananishauri toka shule tupitie kanisani tupewe yale maji ya baraka, maji fulani ambayo anaombewa kanisani, Wakatoliki ndio wanatumia sana.
Mm. Yeah. Aha. Mm. Mm.
Tupewe yale maji twende nayo nyumbani ili tuwe tunanyunyizia kule ndani, kama ni wachawi ni vitu vibaya havitaweza kutufanyaje kutufikia.
Kuwafikia. Mm.
Basi kapokea tu ushauri wa mwalimu, lakini mimi nilikuwa nikifikiri yule mtu, wale watu wawili kwenye ndoto maana yake ni nini?
Mm.
Nirudi nalo nyumbani nikalala, kukakucha, hakukuwa na shida usiku.
Mm. Mm.
Hii kesho yake tulivyotoka shule jioni, tulivyorudi kukatokea tena shida, wachawi wakaja tena.
Shida gani? Mm.
Amadi tumelala chumba cha pili cha jirani, akakurupuka, alikuwa amelala mdada mfanyakazi
Mm.
wa mwalimu mmoja hapo,
Mm.
akashtuka usingizini na kelele na matusi.
Mm. Mm.
Nini watu wameamka, shida ni nini? Mbona kelele? Nasema kuna mchawi alikuwa hapa.
Mm.
Sasa tusiwakaamka nini?
Mm.
Mchawi umemuona? Asema ndio, amenifunika, amekuja akanifunika shuka jeupe, akawa anachota mchanga ananimwagia.
Mm.
Yani kuna kwenye mlango, ukifungua mlango pale unapoingia chumbani kwake, hapa chini pale mlango ufunguka, hapa chini pale sakafu ilikuwa imetoka, kwa hiyo pale chini kuna vumbi vumbi ile.
Mm. Yeah. Mm. Mchanga mchanga. Mm.
Anasema alikuwa amefunikwa shuka jeupe, afu anachota ule, anaenda pale anachota, amsogelea kwamba yani kama vile anamzika.
Ah. Ah, okay.
Piga kelele, watu waamka. Nani? Akasema namfahamu, nimemuona, namfahamu, na sio mtu
Mm. Mm.
wa mbali. Kama sio mtu wa mbali unamfahamu, mbona rahisi kumpata? Mtaje jina. Nani? Asema ni mwanamke, hajataja jina, ila ni mwanamke, ni mbibi.
Mm. Mm.
Asubuhi taonana naye, najua tu.
Yeah.
Nikamwambia ni kweli, kama ni yeye kweli unasema ni mtu wa karibu, yaani asubuhi atakuwa wa kwanza kuonana naye, wewe ndio utakuwa yeye na wewe ndio mtu wa kwanza, ukitoka ndani utakutana naye nje.
Mm. Mm.
Kweli kweli. Kaambia ndivyo inavyokuwa. Kweli asubuhi tuamka, wengine kabla hatujatoka nje tulitolewa na kelele zake.
Mm.
Amemuona yule bibi, anza kumshambulia na maneno na nini.
Yeah.
Basi yule bosi wake yule akawa anamtuliza yule dada asilete shida, tumwache yule mtu.
Mm. Mm.
Sasa tukawa watoto tushamuona, kumbe ndo huyu.
Yeah.
Bibi mmoja alikuwa anakaa karibu na sisi kabisa hapo tunapokaa, anakaa kwa chini, sisi tuko juu.
Mm.
Nyumba yake amejenga pembeni ya makaburi.
Okay.
Basi tukagundua kwamba kumbe mtu ambaye anasumbua yuko karibu na sisi, yuko karibu na sisi.
Nasie, na nyie. Mm.
Lakini tayari naye akajua kwamba tayari sisi tumeshajua yeye sio mtu mzuri. Yule bibi alikuwa na kajukuu chake.
Yeah.
Kale kajukuu chenyewe na chenyewe kalikuwa kameshafundishwa uchawi.
Mm.
Maana kalikuwa kana uwezo wa kuchukua hadi wenzake shuleni.
Ah, okay.
Tabia hiyo mpaka akagundulika ni kuna mtoto mwingine ambaye alikuwa anamchukua.
Mm.
Kumbe huyo mtoto amechanjiwa.
Mm. Okay.
Yule mtoto akamuona, akamtaja jina.
Mm. Aha.
Ile ikaleta shida tani.
Yeah.
Yule mtoto alivyopelekwa ofisini akasema mimi nimefundishwa na bibi. Mbona sisi tunaendaga tu mbali? Tunaondokaga na bibi yangu tunaenda mpaka mikoani, wao walikuwa wanaondoka na bibi anaenda huko. Akasema na watu ambao wameshawachukua sana. Kuna watu walikuwa wanachukua wanawapeleka shamba kuwalimisha.
Mm.
Usiku analima, asubuhi akirudi, akiamka usingizini kachoka hafai. Wengine wanaamka na vumbi kabisa.
Mm.
Mwingine wakwambia wakitoka shambani, wengine huwa ili mtu asigundue kilichofanyika huwa wanawanawisha.
Mm. Ah, miguu.
Maana wakirudi wanawanawisha miguu, wanawafuta ile mavumbi ya shambani, lakini Shamba walikuwa wanawapeleka watu sana sana, yani kwamba wanapokuja kufanya mambo yao wanachukua mtu aenda kulima.
Okay.
Wewe ukija pale ndani labda unaingia unagonga mlango, si unajua mimi nimelala hapa, unagonga mimi siitiki.
Mm. Yeah.
Sasa huyu jamaa amelala kiasi gani? Usingizi gani huu?
Mm.
Kama umekuja una uwezekano umekuja umefungua mlango unaingia unaniona nimelala, utaniita siitiki, hata ukinitingisha siitiki, unaniona niona sasa unalala kama mmekufa, kumbe sipo pale.
Mm. Mm. Mm.
Unaona picha ya mtu yuko shambani.
Shambani.
Basi tukagundua sasa hapa dawa ni moja, huyu tushamjua. Kuna jamaa wangu jirani, chumba cha pili, cha kwanza upande wa juu ambao na chumba katikati, akaniambia kule kwetu bwana kuna mzee mmoja huaga anatoa dawa ya uchawi.
Mm. Mm.
Ni dawa ukichukua ukaweka kwenye maji, mchawi akinywa lazima alewe, aongee mambo yote na hawezi kurudia tena.
Elewa. Mm. Mm.
Kitendo akishalewa akaropoka yale mambo yake, hawezi kurudia tena kuwa mchawi.
Mm. Okay.
Maana akiropoka maana anavitoa vile vitu, kwamba akirudi tu tena vile vitu vinamrudi yeye, maanake anakuwa tayari ameshatengeneza uadui na vile vitu, na hivyo vitu sio vitu vizuri.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Okay. Mm.
Basi tukawa tuna plani tupate dawa, ile dawa tuichukue tuje tuiweke kwenye tenki, maana hapo tulipokuwa tunakaa tenki la maji liko kwa juu.
Mm. Mm.
Tukawa na plani ya kuleta dawa tuweke kwenye tenki la maji, kwamba sala maji si yananywa na kila mtu kokote yatakakofunguliwa, mchawi amekutana nao akinywa atalewa.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Ile plani ikakubalika, watu kweli tukaamua tufanye hivyo. Sasa likizo ndo tufanyeje, tulete ile.
Mm.
Tukaendelea kuishi hivyo. Siku nyingine, kama siku tatu zimepita, akatokea baba yake yule jamaa akaja.
Yeah. Mm. Aha.
Huyo baba yake huwa ni driver.
Driver.
Yeah, anaendeshaga magari, kwa anaendesha magari ya kampuni ya Pepsi.
Mm. Okay.
Amekuja kule shuleni kumlipia ada na kumsalimia kijana wake.
Mm.
Kwa tumekaa naye siku hiyo, amekuja hakuondoka, alilala. Tumekula naye usiku pale.
Mm.
Usiku akaja mchawi tena na wembe, alikuwa na wembe.
Mm.
Kuja akaingia pale pale kwa yule jamaa ambaye alisema kule kwao kuna kuaga na dawa, kuna mganga huko anatoaga dawa.
Yeah. Mm.
Akawa anataka kumchanja nani? Yule jamaa.
Huyo jamaa, huyo mchawi. Mm.
Mzee akamuona. Ile mzee kukurupuka amshike, yule akapotea. Jamaa ndo akashtuka usingizini. Nini baba? Akaambia hapo kuna wachawi sana huko.
Mm.
Kuna mtu kaingia hapa. Sasa alipokurupuka kile kiwembe kilidondoka.
Mm. Mm.
Kaambia kuna kitu amedondosha, nimesikia kama wembe.
Mm.
Kuliko ashataa kuangalia wakakuta kiwembe.
Mm.
Sasa hichi alikuwa nacho yeye au kulikuwa na wembe wote hapa? Naambia hamna, mimi sijakuwa na wembe humu.
Mm.
Mbea huyu mtu alikuwa nacho, alitaka kukuchanja maana alifika alikuwa dogo amelala akageuzia kichwa huku, baba huku.
Yeah. Mm.
Kwa walipishana.
Ah, okay.
Kwa mzee alivyoshtuka, huyu si yuko kule, alikuwa anataka amchanje hapa kifuani.
Mm. Kifuani. Mm.
Alivyoshtuka mzee yule, kiwembe kilidondokea hapa hapa pembeni ya kitanda.
Mm. Mm.
Mtu akapotea, asema nimemuona mwanamke mmoja.
Mm.
Ndio yani sio mzee lakini sio mdogo, ila ni mtu kama fulani ila mwanamke afu mweupe.
Mm. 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 Oh. Mm. Mm.
Kuna mtu wa sampuli hii hapa.
Mm.
Piga mahesabu haraka. Watu tumeamka.
Mm.
Baada ya wao kuamka, tumeamka masa wanaongea sauti kubwa.
Mm. Mm.
Mbona ni mchawi mchawi. Wewe mzee tukamwambia humu si tushazoea hawa. Wanatusumbua.
Mm.
Tusumbua mara nyingi sana. Wanaingia, wanatoka, tushazoea. Tukawa tumesha plani, jamaa alisema huko kuna dawa huko kwenu huko kuna mganga, tupate hiyo dawa tuje tuweke wapi?
Mm. Yeah.
Huku kwenye maji. Akasema msije mkajaribu hicho kitu.
Mm.
Ni hatari sana.
Okay.
Mnaweza nyewe mnafanya hivyo lakini hamna dawa nyingine tofauti na hiyo mnapewa kwenda kuweka hapo.
Mm.
Wale kama yule mzee mganga anafanya hivyo, yeye ana dawa za kujilinda.
Mm. Yeah, okay.
Maana hivyo vitu mnaweza mkafanya hivyo, vinavyowatoka wale watu, mnajua vinaenda wapi?
Yeah.
Kaambia mimi sijui.
Anasema sasa hivi vitu ni hatari kwenu, maana kama hamna kinga na nyie ndio mmeenda kufanya. Unajua aliyefanya sio mganga, tayari ni nyie.
Mm.
Maana nyie ndio mnaenda kwa nani? Kwa mganga kumwambia tunataka 1 2 3.
Mm.
Yeye akiwafanyia kitu chochote sio yeye, ninyi wenye dhamira mliodhamiria ndo ambayo kinafanyaje?
Mm.
Kinafanyika kwa ajili yenu. Je, likitokea la kukuta huku, msifanye hicho kitu.
La kutokea eh.
Cha muhimu nyie muwe mnasali.
Mm.
Ule mzee akatusisitizia sana kusali, na yeye akatusisitiza twende tukienda kanisani tuchukue yale maji yale baraka.
Okay. Mm.
Na pia wao ni Wakatoliki.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa sio Mkatoliki. Mimi Katoliki nilisali tu.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa ni Mluteri kipindi hicho.
Ah, okay.
Nitoka kule nilikokuwa naishi sasa hamna kanisa letu.
Mm.
Kanisa ni hilo Katoliki na la Sabato na msikiti basi.
Mm. Okay.
Basi kawa tu kabidi tu tuchukue maji twende kanisani kwa padri, kamueleza padri yale mambo, akatuombea padri, akatupaka kuna mafuta alitupaka, sijui ndio mafuta gani, sijui ndio haya ambayo tunaambiwa ni ya mizeituni, sasa alitupaka hapa kwenye paji la uso, anapaka kama mchoro wa msalaba yale mafuta, afu tukapewa na yale maji yale, au maji msiache kufanyaje, kila mnapolala msiache kuyanyunyizia kule, au mwagi kama unamwaga, unachukua, unaweza uchukue hata kajani unachovya kwenye ile chupa
Mm. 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 Yeah. Mm. Ya mwaga. Yeah. Mm. Unarusha rusha. Vitone tone.
sio maji ya kusema umwage mengi.
Yeah. Mm.
Tukachukua tukarudi, kakaa pale, kaendelea maisha, kaendelea form 2 tukamaliza, kwa form 3
Mm. Mm.
siku moja tumetoka shule
Mm.
jioni, tulikuwa na siku ya michezo Ijumaa, toka kwenye mchezo tulikuwa tuna mechi sisi na form 4.
Mm. Mhm.
Wenzangu akakimbia akasema uwanjani, uwanja huu hapa, shule hii,
Mm.
yaani uwanja wetu wa mpira ndo hapo hapo Asembo tulikuwa tuna
Okay.
toka pale, mto uko chini, yaani kama hapa hivi mto huu hapo.
Mm. Hauko mbali. Mm.
Mpira unapigwa na hadi unakimbiliwa kwenye maji, kuzuiwa kule, unaenda na maji. Yaani unaweza ukawa umepigwa goli la huku, unaenda kufuata huku, kumbe ulifika kwenye maji, unatembea na nini na maji.
Ah, sawa sawa. Mm. Na mto. Mm.
Wao wakawahi pale pale, wakashuka mtoni waogee hapo hapo shuleni.
Mm. Mm.
Nikasema siogi hapa, mimi naenda kuoga wapi? Kule mbele.
Mm.
Nikakimbia zangu mbele, nikawa wa kwanza, nikaenda kuoga sehemu ambayo tunaogaga sisi huko, hata tukiwa hatuko shuleni, ndo kaogee kule.
Yeah. Yeah. Mhm.
Kaenda kule mimi nikafika zangu kavua bukta, maana nilikuwa tayari ni bukta na yani niko na jezi.
Okay.
Sio sijavaa nguo kawaida, niko na jezi, sisi tulikuwa tunacheza mpira.
Mm. Yeah.
Navua nikaeka pale kibegi kiko na niliwacha jamaa wao wako na kibegi kina zile nguo zingine.
Mm. Mm.
Hao tulikuwa tunakaa huo mtaa darasa moja, tulikuwa sita.
Sita.
Wote tunasoma darasa moja, tunakaa na tunakaa nyumba za mtu mmoja.
Yeah, okay. Ah, sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tuna share.
Okay.
Siku za michezo zile begi letu ni moja, tunawekwa jezi tunaenda, tukirudi hivyo.
Ah, yeah. Sawa sawa.
Basi kwenda kuingia pale kuoga, nikaoge paka kawaida tu, kavua zangu nguo, kajitupa kwenye maji.
Mm. Mm.
Tabia yetu ilikuwa ukitoka huko unaingia kwenye maji, ukiingia hapa unaenda kutokea kule upande wa pili, alafu ukitoka kule unazama tena uje huku.
Mm. Eh.
Nikaogelea, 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 nikafika mwisho.
Mm. Mm.
Kanyanyuka pale mwisho afika, kaangalia mbali jua leo kama linafunikwa na maji lile la kule mwisho tunakotokea.
Eh.
Maana maji leo maji yameongezeka, mbona hamna mvua?
Mm.
Kale kuna kagiza giza cha usoni, maana kwa saa 1.
Mm.
Kasema hata labda ni kwa sababu ni usiku.
Mm.
Nimenyanyuka pale nikawa nasugua
Eh.
miguu kwenye ile jiwe, nasugua miguu, nikarudi upande wa pili tena.
Miguu. Eh, eh. Mm.
Kwenye kurudi kuzama kwenye maji, naenda ogelea, naona maji yananisogeza.
Mm. Eh.
Badala ni nyooke nilivyokuwa nimekuja mwanzo, maji yananipeleka.
Anakupeleka pembeni.
Mbona maji kama yameongezeka? Kutoa kichwa mara Tabia ilikuwa nikizama tap nako ibukia na nikipiga mikono mara mbili niko juu, natoka kwenye jiwe.
Mm. Yeah.
Sio nilikuwa sipendi ile naingia kwenye kuoga kichwa kiko juu afu naogelea.
Mm. Yeah.
Napenda nazama nako nyanyukia kichwa ndo natoka afu narudi.
Okay.
Kaibua kichwa, kuibua kichwa nimeshasogezwa mbali na sehemu ambayo nikuwa napelekwa sehemu ambayo maji yanaenda kuporomoka.
Mm. Mm. Yeah.
Nikasema tayari leo ndo kifo. Maji yana kasi, yameongezeka, yamekuwa mengi.
Mm. Yeah.
Sasa hiyo hapa njiani watu wameanza kupita mmoja mmoja, si unajua sio wengi kwa sababu ni watoto wa kiume tu.
Mm. Eh. Mm.
Alafu kuna njia za kupanda kama shuleni, kanisa liko kwa juu, kuna njia ya kupitia katikati hapo kanisani na hii barabara.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo wengine huwa wanapenda ile shortcut, si njia fupi, unapanda pita kanisani, unakuja unashuka upande wa pili, unapita unakuta barabara tena, lakini unakuwa umeikata badala ya kuzunguka nayo, panda unashukia unakuta na mbele.
Mhm. Yeah. Mm. Okay. Mm. Mm.
Kajitahidi karudi upande wa pili kucheki, maji yamejaa yamejaa kweli, mpaka mawe yale ambayo haya huku mwanzo tena naona yanafunikwa na maji.
Yamejaa. Mm. Yanafunika. Mm.
Daka nguo zangu nikakimbia nikaenda kuvalia barabarani. Fika juu naambia jamaa maji yamejaa.
Yamejaa.
Maji yamejaa kidogo ungechukuliwa na maji. Naambia maji yamejaa wapi? Sisi tulikuwa tunaoga kule tusiyaone.
Mm.
Naambia maji yamejaa hapo chini mtoni. Yaani hivi maji yamenitoa upande huu huku juu tunakooga yamenipeleka kule chini.
Mm.
Sasa mimi kwani hapa si tunaoga kila siku sinapajua?
Mm.
Wanaambia sio kweli. Naambia amwamini, shuka mtoni.
Mhm.
Kwenda kurudi mtoni kuangalia maji yako yale yale ya kawaida hayajajaa yale maji ambayo mimi niliyaona, lakini wao kule juu waliyaoga ndio waliokuta huku chini.
Kawaida. Mm.
Maji imekuwaje? Mimi nimetoka hapa nakimbia kwa sababu maji yanajaa, naogopa kuchukuliwa na nini?
Na maji.
Na maji.
Mm.
Wao wanakuja, tunashuka nao wanayaona maji ya kawaida.
Ya kawaida.
Kagundua ni yale yale mashambulizi bado natafutwa.
Wanatafutwa.
Maana hasa mimi niliwaacha kule. Kwa nini niliwaacha nikaja kuoga mwenyewe?
Eh.
Kagoa na maana ni mbinu ilitakiwa nije nifie wapi?
Huku.
Huku kimya kimya bila mtu kujua kuniona.
Kujua.
Ndio maana niliweza kuondoka kuacha wale wenzangu kule nikaja huku.
Mm. Eh. Mm.
Jamaa akashangaa, wewe kwanza hivi leo kwa nini umejitenga?
Mm.
Kaambia mimi niliona nijisikia tu kwamba kwa nini niogea hapa shuleni hapo chini watoto wa kike wenyewe wanaogeaga hapo ambapo wao walienda kuoga, wakienda kufua ndo wanaoga.
Yeah. Yeah. Mm.
Mimi kwa nini niogee kule watoto wa kike wanakoogeaga?
Mm.
Nikaona ngoja nitangulie. Tena nilikuwa najua hata na nyinyi mtakuja.
Mm. Eh.
Kumbe na nyinyi mnaoga wote huko huko.
Aha.
Ta. Hizo fresh.
Eh.
Usipende sana tukiwa wengi.
Eh.
Usipende hata kama ni kutembea, usipende kwenda mwenyewe.
Mwenyewe. Ile picha ambayo umeiona pale, kwa hiyo ilikuwa ni kuna majini au nini ambayo walikuwa wanataka wakuchukue?
Kitu kama hicho, kwa sababu
Mm. Mm.
nilifikiria kwa haraka baada ya wao kuja tukarudi tukaona maji ya kawaida.
Mm.
Ilikuwaje mimi maji yamejaa? Maana niliwaonyesha kabisa, angalieni ile jiwe. Si mnaliona?
Mm.
Maji yalifika juu ya ile jiwe mimi nilivyoingia hapa.
Mm.
Na nilivyokuwa kule nilikuwa nawaza yanajaa yanazidi kuongezeka nitarudije?
Mm. Mm.
Ikabidi ni force ili, maana tofauti na kurudi hapo lazima nitoke nizunguke mto mpaka nifike nikute daraja, ndo nikute usawa wa daraja ili nipitie darajani nirudi.
Mm. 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 Mm.
Nikaona ndo nijitoe mwanga nipite pale
Pale pale.
niyawahi maji vile yanavyoongezeka.
Mm.
Mbona yako vile vile? Kasema hapana, ni yale yale yale, maana tayari nishazoea kila wakati
Eh. Mm.
mashambulizi ya namna hiyo ya kufuatwa fuatwa kutafutwa.
Yeah.
Nikajua ni wale wale wachawi labda ndo wamefanya yao.
Mm. Aha.
Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anasoma form 4, alikuwa katikati ya wale watu.
Mm. Eh.
Hata yeye mwanzo kuna sehemu sikumtaja kwa sababu tu najua ni mtu ambaye
Mm. Mm. Mm.
sio poa kwao, sio poa.
Kwao. Zamani au mpaka sasa hivi?
Sasa kama kipindi kile ilikuwa hivyo, sasa hivi sijui, sielewi.
Sio poa unamaanisha nini?
Maana ni kwao sio watu wazuri yani.
Washirikina.
Wana ni watu wa kishirikina.
Mm.
Akasemaje? Hivi kwanza unajua maji ikifika saa 12 hairuhusiwi kuingia kwenye maji.
Mhm.
Alafu si tunaingiaga tu.
Mm.
Watu wanapoteaga kwenye maji usiku.
Yeah. Mm.
Akamuuliza, kuna jamaa mwingine akamuuliza, kwa nini?
Mm. Mm.
Kaambia maji yana miujiza, maji yana miujiza haswa ya mito mikubwa kama hii ina miujiza.
Miujiza. Mm. Mm.
Miujiza? Kwani pale chini ambako watu huwa wanakatazwaga pale wanakufaga watu, mnafikiri ni kwa nini pale watu wanakufa?
Mm. Mm.
Pale kuna majini pale ndio huwa yanakuchukua nini watu.
Mhm. Watu.
Unaweza ukachukuliwa ukapotea, baadaye ndo ukaibuka juu umeshakufa, unanyonywa damu.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo ikifika saa 12 ni vibaya, na saa 7 mchana ni vibaya.
Vibaya. Eh. Ehe.
Wewe umejuaje? Asema mimi nafahamu, si tulishaambiwa sisi hata kuchanjiwa
Chanjiwa.
tumechanjiwa.
Mm.
Mimi hata jini akija hapa sasa hivi mimi namuona, wala hawezi kusogea karibu yangu.
Mm.
Namuona na anajua kabisa kwamba mimi namuona.
Eh.
Basi tukaondoka. Lakini wakati tunaondoka mimi nishaondoka na mawazo mengine ya lile tukio la ni kitu gani tena hichi, mpaka nikawa nawaza nisiogelee tena, nisiwe naingia kwenye maji peke yangu, labda tukiwa na hivyo.
Mm. Eh.
Arudi nyumbani. Kipindi hicho yule jamaa nilikuwa nakaa naye alishaondokaga, kwa hiyo niko mwenyewe pale ghetto na hao wanafunzi wenzangu, kila mmoja na rumu yake, tunakaa tu pamoja wakati wa kusoma, saa za kulala kila mmoja mwenyewe mwenyewe.
Eh. Mhm. Eh. Mm.
Ule usiku niliporudi kulala pale, tulipolala nyumbani, akatokea tena hapo, akatokea mchawi pale pale chumbani.
Eh.
Nilipolala kwangu, nilipolala dirisha liko hapa,
Chumbani kwenu? Mm.
kana naona hakuna mwanga mkubwa sana, lakini hauko ndani, uko nje ya dirisha.
Mm. Mm.
Nikiangalia dirishani naona mwanga sasa, kumekucha, kwa mwanga mkali namna hii.
Eh.
Nikitaka kunyanyuka ni hizo ile, nasikia ule uzito wa mwili kushindwa kufanyaje, kunyanyuka.
Kunyanyuka. Mm.
Sasa nini? Nimelala niko macho. 4 mara 4 ngapi? Kapata 16. Sijalala. Nikagundua wamekuja kuja tena watu.
Mm.
Kajikuta sio naropoka.
Eh.
Si ungekuja mchana waziwazi, mbona umejificha, unakuja kwa kunyata unajificha usiku.
Eh. Aha.
Aliyesikia ni jirani huku, yule mwalimu aliyokuwa tuliokuwa tumepangisha naye ndo alisikia kidogo akaguna.
Yeah. Usiku.
Usiku mkali kama saa 7 akaniita, asee, vipi unaongea na nani usiku huu?
Mm. Mm. Mm.
Alafu hata taa haiwaki. Kaambia hamna, ni wale watu wetu.
Mm.
Nikamwambia kwa nini asingekuja mchana?
Mm.
Mbona ananyata, anakuja kwa kunyata usiku kwa kuvizia.
Yeah.
Umemuona? Nikamwambia alikuwa hajaingia, alikuwa kwa nje. Lakini nimeonea hapa dirisha.
Mm.
Yaani ile nyumba walishanizoea
Okay.
kwamba wanajua kabisa ikitokea usiku ni rahisi sana mimi kumuona.
Mm. Yeah.
Mimi au yule binti yule mfanyakazi yule ambaye alimuona yule bibi, naye alikuwa na uwezo wa kuona, au akahisi tu hapa, anaweza akakwambia hem ngojeni, labda saa 4 unakuta tujalala
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
tuko ndani, kwambia hem ngojeni, kwa hiyo ananyanyuka, ainyanyuka tu kwenda hivi, akwambia kuna mtu, kuna mtu yuko wapi?
Mm.
Kuna mtu hapo, anasisitiza kuna mtu, kama anakuonyesha huyu hapa, huyu hapa.
Mm. Mm.
Huwezi kumuona kawaida.
Kawaida.
Na mimi kawaida hivi hivi sijawahi kumuona hivyo, namuona nikiwa kwenye Ile hali ya usingizi fulani ndo naona hii sio hii.
Mm. Eh.
Na damu kabisa, damu, mwili unasisimka mpaka unapandisha vipele kama umekaa kwenye baridi kali.
Eh.
Kuna vile vipele vina sasa ni mwili mzima kuanzia hapo
Vinatokea. Mm.
mpaka humu vinatoka kabisa.
Eh.
Damu unaisikia
Mm.
pana, najua kabisa hapa mahali so, hapa sio pazuri, kuna shida, kuna kitu.
Mm. Mm.
Na ikiwa ni tofauti, sio kitu cha kichawi kichawi, haiwi hivyo, sijawahi kuwa hivyo, lakini hivyo vitu vikishakuja tu nakuwa hivyo.
Mm. Haiwezi kutokea. Mm.
Kawa nafikiria yale mazingira,
Mm.
nilifikiria hadi niombe kuhama tafute shule, lakini kumbuka nilishaambiwa mashuleni hivi vitu vipo kwenye mashule, kwenye mashule mengi hivi vitu vipo.
Mm. Nyingine. Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo nikaanza nikiwaza kuhamishwa, lakini mbona bado tu kama hapa si shuleni, huko ninakoenda si watu, inawezekana tu haya haya yakawa huko.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi hawajanidhuru, ni ile usumbufu tu.
Yeah.
Acha nifanyeje?
Mm.
Nitulie hapa hapa, tulia hapa hapa.
Mm.
Sipakakucha siku ile siku kadhaa, siku moja tukaenda tena, tukaenda mtoni siku ya weekend ile Jumamosi.
Yeah. Mm.
Tumeenda ile sehemu ambayo huwa inakatazwaga watu kuoga ile, kwa sababu ya watu huwa wanapotea hapo, baadaye mtu ndo anakuja anaibuka, labda alizama saizi akapotea dakika 40 lisaa, baadaye ndo anaibuka, akiibuka amekufa.
Mm. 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 Okay.
Basi tukasema twende pale tukafue. Tulikuwa tuna tabia kama tumeshuka mtoni saa 6 yani, tukitoka pale ni saa 10, saa 10:30, saa za kwenda mazoezi.
Mm. Yeah.
Tunaenda tunafua nguo zinakaukia huko. So unajua ile shule hamna mambo mengi, vijana tena tukaa mtoni ni kuogelea, kichoka unapanda juu ya mawe, wengine kwenye mchanga, ni story sana.
Mm. Mm. Yeah.
Basi hata kuoga pale mahali
Mm.
tunaogelea, tukafua kwanza. Wakati tunafua kuna madogo walikuwa wanaoga,
Mm.
nafua madogo wako pale pembeni wanaoga, hawajaingia kule ile sehemu ambao wakubwa huwa wanaoga, wako pembeni pembeni.
Mm. Okay.
Kuna jamaa ambiaje, wapi mnajifahamu, mnajua kuogelea? Si unajua watoto waliozoea pembezoni mwa maji mengi wanaogelea, ila wale watoto walikuwa hawezi kuingia kwenye kina kirefu, wanaogelea sehemu ndogo ndogo za kawaida.
Yeah. Mm. Yeah. Kirefu. Mm. Mm.
Mbia wapi mnajifaa kuogelea, mmekuwa chura, shukeni hapa, njoni muogelee hapa.
Mm.
Wale watoto kama utani utani, we nani anataka kufa?
Yeah.
Fulani tu hapo juzi alitaka, ameponea kufa hapo, kama sio watu walikuwepo angeku nani?
Mm. Mm.
Sasa sisi tunaendaga shule siku za katikati, wale watoto sasa hawa shule ya msingi, kumbe kuna ambaye alizama pale, wakafanya kupiga kelele, ndo akaja kuokolewa na mtu.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Na mzee alikuwa shamba, yeye ndo alikuja akakata mkono wake, damu akaweka damu ikawa inachuruzika kwenye maji ile, mtoto akaachiliwa, wakamuokoa.
Yeah. Nani alikata mkono?
Mzee mmoja na shamba hapo pembeni juu kwenye mto kwa huku, na shamba lake alikuwa na miwa na miogo upande wa juu.
Mm. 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 Yeah.
Tukawa mara nyingi hata tukiwa pale akiwepo mzee, naomba mua babu, tunapewa mua, tunakuja tunakaa juu ya mawe, tunakula miwa yetu, tunaogelea hivyo.
Mm.
Tukawa na vichenchi vyetu, mzee tuzie mua 200, 200 unapewa miwa miwili mikubwa, sio vimiwa, miwa mikubwa kipindi.
Yeah. Okay.
Yeye alikuja akakata mkono, damu ikatoka, akawa ameweka mkono juu ya maji, ile damu yule akaibuka, akaachiliwa, akatoka na mawenge kama ameanza akili zinapotea.
Mm. Mm.
Baada ya muda kidogo ndo akakaa sawa.
Kukata ile damu mkono ni nini kuweka kwenye maji? Ilikuwa ni nini?
Ile sasa maana yake yule mzee baada ya pale ndo aliwaambia hii sehemu ina nini au majini.
Mm.
Watu wengine mahali kwingine wanasema kule kama kule Upareni wanasema hiyo sehemu ina chunusi.
Chunusi.
Sehemu So wengine sijui kama wajua chunusi.
Na, ni msemo ambao nafikiri watu wengi wanaojua. Zamani kwenye visima au kwenye kamsitu, mapori, vichaka fulani, kuna chunusi pale.
Kwenye visima, kwenye Kwenye kichaka sio.
Kwenye maji maji sana.
Kwenye maji.
Mabwawa, visima,
Mabwawa, mto, visima. Na ile wasema hata kama ukaa huko nje ya maji, hauko ndani kwamba umeingia, uko nje.
Mm. Mm. Mm.
Lakini si unajua labda kama kuna jua hivi mchana, alafu uko pale, kivuli chako kimelenga kwenye maji kule, ni rahisi wewe kuvutwa udumbukie kwenye maji bila wewe kusema naingia kwenye haya maji.
Mm. Yeah. Pale. Mm.
Huyo chunusi au majini ndo wana nguvu za hivyo.
Okay.
Na pale mahali ni parefu, parefu mno, ni kiasi kwamba kwa mtu ambaye ana, si nikupe mfano wa nini, parefu.
Mm. Mm. Parefu sana.
Anasema parefu ni parefu.
Mm. Okay.
Yaani kitu cha kufanyia mfano, labda uchukue mfano wa nguzo ya umeme.
Yeah.
Sasa nguzo ya umeme urefu wake, sasa ile moja haitoshi.
Mm. Mm.
Pale mahali ni parefu, ni parefu kuliko hiyo nguzo ikiwa haijachimbiwa chini, vile nzima imesimama.
Ni parefu zaidi sasa. Yeah.
Na nguzo sijui ina mita ngapi. Lakini pale mahali unaweza ukaziunga hizo nguzo mbili, ndo ukishika juu usikie nguzo imefika inagusa chini urefu huo.
Mm. Imefika chini. Mm.
Lakini watu wanaogeleaga hapo mahali wanakufa, mtu kafa, watu wakikaa kwa muda kidogo wanasahau, wanarudi tena hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kitu ambacho saa nyingine ukiwaza kwa akili za kawaida unajiuliza ni akili za watu au ni nini?
Mm.
Maana mtu alikufa, watu walishuhudia mpaka anatolewa, lakini baada ya muda kidogo watu wanasahau, tunarudi tunaoga hapo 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 hapo, tunarudi tunaoga.
Mm. Mm. Kwenda kuoga tena.
Na sio mara moja, walishakufa watu sio mmoja, hiyo hiyo sehemu.
Okay. Yeah. Okay. Mm.
Lakini baada ya muda kidogo imepita, imesahaulika.
Mm.
Si ndio ile wanasema mtu akishakufa basi mambo yanasahaulika.
Mm. Yeah. Mm.
Tunarudi pale tunaogelea.
Yeah.
Na basi ile sehemu siku moja ili tupate kile kipimo ni watu kwamba kwa nini hapa mahali hichi kina cha hapa mahali kinaogopesha na watu wanakufa, hem tupime urefu wake pakoje.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Nina ndoto. Ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia. Juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.